Sana TV.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillah. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Mheshimiwa Naibu Kadhi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wajumbe wa Baraza la Ulama, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, hotuba ya ratiba yetu inaanza. Fatha na dua ya ufunguzi. Fatha na dua ya ufunguzi itasomwa na mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa Sheikh Sultani Mtoro. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila hadratil Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi kiram. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa wafiqna lil haqqi wal mustaqim. Wa sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya Fatiha hiyo, Qur'ani tukufu itasomwa na Ustadh Abdul Jabbar Msemwa. Atasoma aya ima ya 47 au 48 Maida. Karibu sana Ustadh Abdul Jabbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. فاحكم بينهم بما أنزل الله، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Aya hii ya 48 katika Suratul Maida italetwa kwenu tafsiri na katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Chizenga. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya hii ambayo imesoma sasa hivi mbele yetu, tafsiri yake kwa uchache ni kama hivi ifuatavyo. Mungu anasema, wanzalna ilaika alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima baina yadayhi minal kitabi wa muhaiminan alayhi. Sema Ewe Muhammad, sisi tumekushushia wewe kitabu hiki Qur'ani kikiwa kinasadikisha vilivyotangulia kabla yake miongoni mwa vitabu kama vile Injili, Taurati na Zaburi, wa muhaiminan alayhi, na ikiwa ni sheria ambayo iko juu ya vitabu hivyo, kwa maana sheria tawala ni hii ya Qur'ani. Fahkum baina nas fahkum bainahum bima anzala Allah. Mwenyezi Mungu anaamrisha sasa Mtume Muhammad, na amri hiyo ni kwa mtume na kwetu sisi wote, kwamba tuwahukumu baina ya watu kwa kile alichokishusha Mwenyezi Mungu. Wala tattabi ahwaahum wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alhaq, wala kamwe usijefata waya tamaa zao ukaacha haki ukawafata wao, ukaacha kile ulicholetewa na Mungu ambacho ni haki tupu, au kufata mawazo yao hao watu waliopewa vitabu kabla yao. Likulli jalna minkum shir'atan wa minhaja, kila umma tumeujalia uwe na sheria zake na mapito yake ya kuzisimamisha hizo sheria. Walau shaa Allah, na lau kama Mwenyezi Mungu angetaka, la jaalakum ummatan wahida, angejalia ulimwengu wote huu ukawa ni umma mmoja. Lakini liyabluwakum, lakini Mwenyezi Mungu ameamua tuwe nyuma tofauti ili apate kututahini fima atakum, juu ya vile aliwapeni. Mtihani uko wapi hapa? Na sisi tumepewa sheria tuifuate. Ipo katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man wuliya alqada faqad dhubiha bighairi sikin, mwenye kupewa ukadhi huyo kachinjwa pasi na kisu. Mtihani uko wapi? Mtihani uko katika hadithi ya Mtume isemayo, qadhiyani qadhun fil janna wa qadhiyani fil nar, makadhi wawili wawapo makadhi watatu, basi kuna makadhi ambao waenda motoni na wengine wanakwenda peponi. Aendaye peponi mmoja, na ni yule ambaye ameijua haki alafu akaitekeleza. Ama mtu ambaye ameshikilia haki anaijua halafu akaipindisha, huyo masiri yake ni motoni. Na yule ambaye akashindwa kuijua haki, hakutaka kusoma, akahukumu kinyume, pia ni motoni. Katika kuhakimilisha kipindi hiki cha kusema kwamba walakin liyabluwakum, Mwenyezi Mungu anasema, Mtume Mwenyezi Mungu anasema, ma min rajulin yali amra ashara fama fawq, hakuna mtu yoyote atakayesimamia mambo ya watu 10 kwenda mbele, illa ata Allah azza wa jalla maghlulan yawm alqiyama, ila atakuja siku ya Kiyama akiwa amefungwa mikono yake mbele ya Mwenyezi Mungu, yaduhu ila unuqihi, ikiwa mikono yake imefungwa kooni kwake. Faqahu birruhu, umwokoe yeye wema aliyotenda katika cheo alichokipata, au aubakahu ithmu, au aangamizwe na dhambi alizozitenda kwa cheo alichopewa. Hivi vyeo tulivyokuwa navyo, awaluha malama, mwanzo wake ni lawama, kahonga kafanyaje kwa sababu ndugu yake nini, lawama. Wa usatuha nadama, na muda wakati na kati wa hivi vyeo tulivyokuwa navyo ni majuto. Wa akhiruha khizyu yaum alqiyama, lakini mwisho wake ndio huo unatisha zaidi, ni kuhizaya na kudhalilika siku ya Kiyama. Kwa leo hiyo ndio tafsiri sahihi, liyabluwakum fima atakum. Mungu amefanya hivi ili atupe mitihani juu ya hiki alichotupa. Fastabiqul khairat, basi yeye yoyote uliopata cheo ulichokuwa nacho, fanya mbio kuyatenda yaliyokuwa ya wema. Ila Allahi marji'ukum, marejeo yenu nyinyi nyote ni kwa Mola wenu tena wote. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, ili awaelezeni kila mmoja mlikuwa katika yale mlikuwa mkipingana. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vyeo na nafasi na ukadhi tuliopewa tuutumie vizuri, tuokoe siku ya Kiyama. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Mgeni rasmi, hizo ndio aya zilizosomwa na Ustadh Abdul Jabbar. Lile darasa lako la Qur'ani uliolibariki, mambo ndio yanapatikana hivi, hazisomwi aya ila zina munasaba na jambo ambalo linafanyika. Tunakushukuru Ustadh Abdul Jabbar. Sasa ni utambulisho, tunakuomba katibu wa Kadhi Mkuu Alhaji Khamis Kwangaya kwa ajili ya kazi hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, mgeni wetu rasmi kwenye semina hii. Mheshimiwa Naibu Kadhi Mkuu Sheikh Ali Khamisi Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama, mzee wetu Mzee Mtoro, Sheikh Hassan Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama, Sheikh Musa Hemedi, katibu wa Mufti, katibu mkuu Alhaji Nuhu Jabiri Mruma, naibu katibu mkuu utawala na fedha Mwenda Saidi Mwenda, mkurugenzi wa protocol Sheikh Mohamed Nasoro, Sheikh wa mkoa wa Arusha, mshauri wa Mufti kanda ya Pwani Sheikh Omar Yahya Ramia, mkurugenzi wa Mufti, mtole wa Mufti Sheikh Hashim Kamgunda, mkurugenzi wa Qur'ani Sheikh Uthmani Kaporo. Mheshimiwa Mufti, wageni ambao waliokuwa mbele yako ni makadhi wa mikoa na mashehe wa mikoa na wageni waalikwa. Kwa hiyo naomba nikutambulishe walio mbele yako. Tukianza na makadhi, Kadhi Sheikh Rajabu Hassan Kiungiza Arusha, Sheikh Mubaraka Juma Kagera, Juma Adam Gorore Mara, Musa Harun Balingo Morogoro, Ibrahim Saidi Haji Tabora, Hashim Mbarazi Mbeya, Idi Kasim Kadhi wa Songwe, Hamis Almasi Kadhi wa Mwanza, Abubakar Chalamila Kadhi wa Iringa, Kisusu Mvumbo Kadhi wa Dodoma, Ramadhani S Kitogo Kadhi wa Dar es Salaam, Zuberi Chalamila Kadhi Chamgunda Kadhi wa Pwani, Idrisa A Kitumba Kadhi wa Kigoma, Isa Kweza Kadhi wa Simiyu. Miongoni mwa hao kuna mashehe wa mikoa ambao wako mbele yetu. Tukianza na shekhe wa Morogoro Sheikh Taha Saleh Kilago, Sheikh Isa Nasoro Singida, Ibrahim Mavumbi Tabora, Msabaha Kasim Mara, Rashid Akilimali Rukwa, Alhadi Kabaju Geita, Isa Kweza Kidia Simiyu, Haruna Kichwabuta Kagera, Nasoro Kikulukulu Katavi, na Sheikh Mangochi Mtwara, na Sheikh Mustafa Sheikh wa Dodoma. Makatibu wa kadhi wa mikoa kama ifuatavyo: kuna Hawadhi Hamisi Manyara, kuna Abdallah Musa Rukwa, kuna Ramadhani Hamisi Muhammedi Mwanza, kuna Uthmani Kabogota Tabora, kuna Mohamed Adam katibu wa Rukwa, Kuna Mohamed Sendoro, katibu wa Dodoma, Abdulkarim Pazi Dar es Salaam, Majaliwa Hamadi Kigoma, Isa Abdallah Takaza Singida, na Abbas Banobe Kagera, na naibu kadhi wa mkoa wa Mtwara ambayo yupo pia. Mheshimiwa Mufti, hawa ndio ambao waliokuwa mbele yetu, ambao walihudhuria katika shughuli yetu, pamoja na kina mama katika jumuiya za kina mama ambao wapo hapo ambao walihudhuria, na waalikwa ambao wako mbele yetu waliokuja kutuunga mkono. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba radhi, nimemsahau mdhamini wa BAKWATA Mzee Makata.
Asante kwa utambulisho, Katibu wa Kadhi Mkuu Sheikh Hamisi Kwangaya. Tamko la makaribisho mgeni rasmi sasa litaletwa na Naibu Kadhi Sheikh Ali Hamisi Ngeruko El Muazzam El Kasaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Naomba ruhusa Mheshimiwa Mufti nitosheke na utambulisho uliotolewa na katibu wetu, katibu mahiri ndugu yetu Alhaji Hamisi Kwangaya. Mheshimiwa Mufti na mgeni rasmi wa kikao hiki cha makadhi, awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi ofisi ya Kadhi Mkuu kufanikisha kuiandaa semina hii ya makadhi wetu na maandalizi ya uzinduzi wa mfumo wa kufungua mashauri kwa njia ya mtandao. Maandalizi haya kwa maelekezo yako Mheshimiwa Dr. Mufti Sheikh Mkuu Sheikh Abu Bakri bin Zubair bin Ali, adama Allahu afiyatah wa saddada khutah wa yaj'alhu fi mizani hasanati yawm al-qiyama. Lakini pamoja na semina na uzinduzi wa idara, uzinduzi wa mfumo, kwa vyovyote ana mengi, ana mengi au kwa vyovyote una mengi. Ndio maana ukatutuma sisi tuandae kikao hiki, kikao cha watendaji wako, makadhi wako ambao tupo hapa, na lengo kubwa atulishe kwa vyovyote, ana nia ya kutulisha kupitia kikao hiki, atulishe anachokiona kitaweza kutusaidia katika muda huu, katika zama hizi, zama zake za jitambue, badilika, Acha mazoea. Lakini hii pia ni fursa kwetu sisi kama makadhi, ni fursa yetu sisi makadhi, ni fursa kubwa, fursa yetu ya kujadidisha au kurenew dhamira ya utii kwake katika kazi ya utumishi wa kusimamia sheria ya Mwenyezi Mungu. Hii ni fursa ya kujadidisha utii. Lazima afike mahala tujadidishe utii wetu kwake kwa kazi nzito ambayo tumepewa, na hadithi zimesomwa na Sheikh Hassan wa Chizenga. Tumemsikia akitiririka na kadhi ambaye ameteuliwa, halafu anafanyaje Sheikh Chizenga?
Napata yake ya kichwa chake, napata yake badala ya kupata ya Mungu wake.
Ulisema kadhi aliyejaliwa kuteuliwa kwa kadhi
Dhubiha bighairi
amechinjwa bila kisu, manake huyo kanyongwa nadhani. Ukiteuliwa kwa kadhi, mtihani ni huo, lakini huo utakuwa mwepesi kwa sababu waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Takwa ndio kila kitu, takwa ndio kinga yako. Mwenyezi Mungu atakusimamia, hakuchinji bila kisu, atakuchinja kwa kisu itakapokuwa mcha Mungu, unamuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe utakuwa ni mujtahidi. Mujtahidi si wa zama zile, utakuwa mujtahidi wa zama hizi, kwa sababu mujtahidi wa zama hizi ni yule ambaye ni mwanaharakati anayepambana kuuliza asiyoyajua. Lakini ile maratibi ya mujtahidi wa zama zile, sijui uwe na fani 12, sijui uwe na ala, sijui na kitu gani. Kwa zama zetu hizi watu ambao tunahangaika na kutafuta ugali kila siku, wale walifikia hivyo kwa sababu ugali waliuweka nyuma, chochote anakula ndio akaweza kupata hayo aliyoyapata. Lakini zama zetu hizi ile rabbana atina fi dunya hasana, sisi tunasema fi dunya hasana, uwe na extra nini ile range inaitwa extra range uwe nayo. Rabbana atina fi dunya, uwe na migodi. Rabbana atina, utapata wapi muda wa kutwalii wewe? Utapata wapi? Sawa, uwe navyo, lakini sio kwa kuvitafuta hivyo. Ukihangaika kutafuta hivyo na wewe kadhi, shida. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu atakupa, atakusaidia. Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa kazi uliotwikwa na Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo hii ni fursa ya kujadid nini? Kujadid utii wetu mbele yake. Sasa ametuitia nini? Anajua yeye. Sisi mahakama ya kadhi tumepewa tu agizo, waleteni makadhi hapa. Cha kusema anacho mwenyewe. Kwanza hili lijulikane. Labda nitoe tu mwito kwa makadhi wenzangu. Kazi tuliyopewa mada yake kuu, utumishi wetu sisi kama makadhi ni kutafsiri sheria za Mwenyezi Mungu zinazoendana na matendo ya waumini wetu. Yale matendo yao sisi ndo kazi yetu kutafsiri katika ile misingi mitano: halali, alichokifanya huyu bwana anakuuliza, je, hiki vipi? Ni halali? Basi mjibu halali au hapana. Haramu, nilichokifanya ni haramu? Hapana, halali.
Sunna sunna, makruhu makruhu, mubah mubah. Ile misingi mitano tunaifahamu ile, ndio kazi yetu sisi. Sasa tasarufati za watu, matendo yao wanadamu hayawezi kubaki yale yale matendo ya kipindi kile cha Imamu Shafi'i. Matendo hayo ambayo ndio mada yetu sisi kubwa, ndio kazi yetu kubwa, ndio angalizo letu kubwa. Tunakwenda kutafsiri matendo ya watu, kuyaingiza katika sheria yakoje katika misingi ile mikubwa mitano, ndio kazi yetu. Sasa matendo ya hao wanadamu hao tunaokwenda kuyatafakari na watu wanatujia kila siku, yanatofautiana zama na zama. Wakati wa Imamu Shafi'i si wakati wetu huu tuliokuwa nao. Zamani watu walikuwa wakitembea kwa miguu ndio wanasafiri. Sasa hivi wakaja wakasafiri kwa nini? Kwa wanyama, wakaja wakasafiri kwa madau. Sasa hivi usafiri umebadilika. Watakuja kutuuliza kuhusu usafiri. Walivyokuwa wakila zamani, sasa hivi imebadilika. Watakuja kutuuliza vilaji vya sasa hivi. Hivyo hivyo vinywaji na hata vitafunwa vya sasa viko moja mbili tatu, mnasemaje kadhi kitafunwa hiki? Si hivyo tu, mada yetu kuu ni tasarufati za watu, matendo ya watu. Sasa hivi kuna masala ya nini? Ya mtandao. Atakuja mtu kukuuliza, nataka kufunga ndoa, lakini mke yuko Marekani, walii yuko Uingereza, mimi niko Dar es Salaam, shahidi mmoja yuko Ufaransa na shahidi mwingine yuko Dubai. Inajuzu ndoa hii? Inafaa haifai? Ndio ukadhi wa sasa hivi, kwa sababu mada yetu ni tasarufati, matendo ya watu wetu wanaokuja pale, anagonga mlango ngongo, anaingia ndani. Nani? Nimekuja mimi bwana, nimekuja na masala, nimekuja na shauri, nimekuja na swali, nimekuja mbili tatu. Sasa haya matendo ya sasa, mbali na takwa, lakini yanahitaji juhudi. Juhudi nilizozisema sio juhudi zile jitihada ya sasa hivi, uwe mkorofi katika kuuliza wenzako, uwe mkorofi wa kuacha yako kutumikia waja wa Mwenyezi Mungu katika wanayotaka kuyajua kupitia wewe, ujihangaishe kwa kazi yako. Ndio ukadhi wa sasa hivi. Ukiweza hilo, basi kazi aliyotupa Mheshimiwa Mufti tutaiweza, kwa sababu tutakwenda na matendo yaliyo mbele ya waumini wetu wa sasa, ukiunganisha na hayo ya zamani. Kulikuwa na kullataini, kulikuwa na nini, maul mushammas, na mengine ambayo nyinyi mnayajua. Ala labibi takfihi al-ishara. Nyinyi ni wataalamu zaidi katika mambo haya. Kwa hiyo hii ndio nasaha yangu, tunanasihiana usiku wa nafsi na wahusieni, lakini pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujihangaishe, tuishike kazi hii tuliyopewa kwa mikono miwili, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuchagua pamoja na kuwa ametuchinja bila kisu, lakini tukiifanya vizuri tunakwenda kusimamia sheria yake. Endapo tutaifanya vizuri, endapo tutakuwa na juhudi, innamal a'malu binniyati, Mwenyezi Mungu atatuonyesha njia ya sawasawa. Tunakwenda kutetea, tunakwenda kuraghibisha waumini sheria alizoziteremsha ili wazitumie. Tunafahamu wote kwamba walio wengi wakija, kama kuna suala la mirathi, utakuta hiyo familia imegawanyika sehemu mbili. Sehemu wanasema tugawane kwa utaratibu wa kijamii, Hata ukiuliza nyinyi Waislamu, wanasema ndio, lakini tunataka utaratibu wa kijamii vipi? Kila mtu nusu kwa nusu, pasu kwa pasu, hakuna sijui yule kazidi tatu wala mbili. Tumekuja watu 7 hapa, kuna milioni 7, kila mtu achukue yake aondoke. Ukiwaambia sijui Mungu asema hivi, shida. Pamoja na kuwa ni hivyo, lakini tunatakiwa turaghibishe. Na ndio maana Mheshimiwa Mufti hapa anataka azindue hiyo idara ya sheria, idara inayohusu mambo ya miongozo, idara inayohusu elimu. Tutakuja huko mikoani mwenu, tutataka katika mikoa yenu itengeneze miundombinu ya kuweza kuraghibisha waumini. Kila msikiti tunahakikisha uwe na idara inayohusu elimu, kuwe na nini, kuwe na baraza la usuluhishi katika msikiti wako. Na mengi tutazungumza, lakini na sheria tu ni kwamba hii kazi pamoja na kuwa tusiichukue kwa unyonge na hofu ya hofu, tumgogope Mwenyezi Mungu, lakini tuipokee kazi hii kwa mikono miwili, huku tukitia utiifu kwa Mheshimiwa Mufti, tunakwenda kuifanya kazi hii kwa nia moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Atuongoze, atusimamie katika kazi hii. Endapo kila mmoja atasema mimi naogopa, mimi naogopa, mimi naogopa, mimi naogopa. Kwa mfano unamuogopa, umeozeshwa mtoto wa shangazi yako, unasema namuogopa, namuogopa. Sasa utazaa na nani? Utazaa, utapata wapi watoto kama kazi ni kuogopa? Kinachotakiwa uishi na huyo mtoto wa shangazi na huyo mtoto wa mjomba, uendeleze ukoo na waweze kupatikana wacha Mungu. Kazi hii tuishike kwa mikono miwili, tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze tuweze kuwatumikia umma. Mengi yatakuja kuzungumzwa hapa baadaye, faida mbalimbali za nini, faida za kazi hii. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naibu Kadhi Sheikh Ali Hamisi Ngeruko ametoka kulifanya hilo la makaribisho. Salamu za katibu mkuu tunamuomba sasa Alhaji Nuh Jabir Mruma, lakini hapo hapo naibu kadhi utarudi tena kwa ajili ya kutukaribishia mgeni rasmi kipindi akitoka katibu mkuu si muda mrefu. Karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Bwana, meza kuu yote kwa kadri ya utambulisho uliopita, viongozi wote ambao tuko hapa kama tulivyotambulishwa, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za kwangu hapa salamu ni fupi, nikiamini kwamba ni kikao kazi hiki, lakini pia Samahati Mufti yupo ambaye tuko tayari katika kumsikiliza na kupokea maelekezo yake. Machache ninayoweza kuongea ni kuishukuru ofisi ya Kadhi Mkuu kwa juhudi hii ambayo imeonyeshwa na kuifanya ofisi hii ya kadhi sasa kuwa active kwa kiasi kikubwa sana. Hakika ni jambo ambalo ni muhimu sana, na tunaamini kwamba eneo hili la makadhi ni eneo nyeti katika ustawi wa jamii ya Kiislamu, lakini pia ustawi wa jamii ya Kitanzania. Leo hii tuna changamoto nyingi za kifamilia na za kijamii ambazo zinatokana na malezi ya watoto wanaopatikana kwa njia tofauti tofauti, lakini wengi wanaopatikana kutokana na migogoro ya ndoa ambayo iko katika jamii, Inawafanya watoto wabaki bila malezi ya wazazi wawili na kadhalika. Lakini muhimu zaidi ni taasisi hii muhimu ya ndoa ambayo mahakama ya kadhi na ofisi ya kadhi inaisimamia. Ni eneo muhimu sana ambalo linatakiwa liangaliwe, lakini kubwa zaidi ni elimu ya ndoa kuhusu wanandoa iwepo, ili wanaofungishwa ndoa wajue jukumu la kila mmoja katika ndoa ili kuepusha mizozo na migongano ambayo inatokana na migogoro mingi iliyopo katika ndoa. Nipongeze ofisi ya kadhi kwa kuendesha zoezi la kutafiti na kupata elimu kujua migogoro mingi inatokana na nini, lakini kwa hatua hii muhimu ya kufikia katika kuiendea kufungua mashauri kwa njia ya kidijitali. Nikiwa msimamizi mkuu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Mufti, nikuombe sana na viongozi wenzangu, basi katika yale maeneo ambayo bado katika eneo la kadhi halijatimia, basi tuongeze juhudi ili ile mikoa ambayo haina makadhi tukamilishe uteuzi wa makadhi, lakini pia tuende zaidi katika kufanya mchakato wa kupata makadhi wa wilaya ambayo bado hatuna, ili idara hii ya kadhi ikamilike kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia nikiwa kama mtendaji mkuu wa baraza, nitoe wito kwa watendaji wa baraza mikoa yote wakisaidiana na mashehe wangu wa mikoa ambao wapo hapa na wengine hawapo, tuhakikishe kwamba makadhi wetu kule mikoani wanakuwa na ofisi. Hakuna kitu nyeti kama kuwa na ofisi inayoweza kusikiliza mashauri ya watu, ambayo mashauri mengi yanayoletwa katika ofisi za kadhi ni mashauri ambayo ni ya siri. Kwa hiyo lazima tuwe na mazingira ya kusikiliza mashauri haya katika maeneo ambayo yana stara ya kusikiliza maelezo ya mtu na kupata yale maelezo yake vizuri. Lakini pia tuhakikishe kwamba tutasimamia ujenzi wa ofisi za makadhi kule mikoani, tuhakikishe kwamba zipo na zina hadhi. Lakini pia Mheshimiwa Mufti aliwahi kusisitiza sana, na hili nadhani ataliongea pengine, lakini naomba tu nilisisitize kwamba kule katika maofisi ya kadhi mara nyingi tuwe na tahadhari za kiusalama, hata kuwa na mtu wa usalama au ambaye anasimamia katika jambo lile, kwa sababu mashauri yale pengine wakati mwingine yanaweza yakaenda katika hatua ambayo itahitaji kuwa kadhi yuko salama. Lakini katika mashauri mengi nafahamu watu wa kisaikolojia wanapofanya mashauri wanahakikisha kwamba ofisi inayosikiliza mashauri kama yale, basi kunakuwa na mlango mwingine wa dharura ambao pengine kadhi anakuwa na access ya kutoka kwa wakati wote ule kama kutakuwa na hali inayotokea kama hiyo. Tunaishi katika dunia ambayo ina mchanganyiko wa mambo mengi. Kwa hiyo tusijiamini kwamba kila siku mashauri yetu yataenda vizuri. Tujitahidi kuyapeleka katika hali ya tahadhari ili tujenge usalama wetu pia. Lakini pia tunapozindua mfumo huu wa kidijitali, ni mfumo ambao utahitaji miundombinu inayoweza kukubaliana na mfumo wenyewe. Kwa hiyo lazima tuwe na ofisi zinazotambulika, lakini pia na miundombinu inayoweza kusapoti hii mifumo. Na ndio maana katika maagizo yaliyotolewa pia tumepewa maelekezo ya kuwa na vishikwambi ambavyo vitasaidia katika kurekodi na kuweka mfumo mzuri wa mashauri yale. Kwa hiyo ofisi zetu pia zinatakiwa ziwe na umeme kama ilivyokuwa katika ofisi zile za makatibu wa mikoa, mashehe wa mikoa, basi na ofisi za kadhi pia na zenyewe ziwe na standard kama hiyo ili ziweze kukidhi mahitaji ambayo tunaenda na mfumo wa kisasa. Mheshimiwa Mufti, mimi naomba nifikishe salamu hizo chache na mengine tuko tayari kupokea maelekezo yako kulingana na yale ambayo utakuwa tayari kutuelezea. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asante Katibu Mkuu. Sasa nikuombe Naibu Katibu Mkuu, Naibu Kadhi Mkuu, umkaribishe mgeni rasmi. Tunasimamia ile Shir'atan wa minhaja.
Mheshimiwa Mufti, kwa heshima na taadhima, sasa hivi hadhara iko mbele yako, ni kwa ajili ya kusikia kauli, maelekezo na mengine Mwenyezi Mungu atakayokuruzuku Subhanahu wa Ta'ala. Karibu uongee na hadhira yetu.
Mheshimiwa Mufti, wanahabari wanakuomba ikiwezekana, huku kuna vyombo vya huku manini yao yote wameweka hapa, maklaus ma TBC wameweka mamaiki. Hali zetu ndo hizo, inshallah, hali zetu baba ndo hizo.
Siku ile nilikuwa Morocco ilikuwa hivyo. Sasa iko mwenyewe
Hizi maiki tuziweke sawa ili kitabu chako kikae sawa na hii hadhara ni yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Ali Ngiruko, Sheikh Mtoro Sultan, Sheikh Hassan Said Chizenga, Sheikh Musa Hamed bin Juma bin Hamed Al-Buhri, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Alhaji Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mshauri wa Baraza la Ulama Sheikh wa Mkoa wa Arusha Sheikh Shaaban Juma, Mheshimiwa mashekhe wa mikoa wote mliohudhuria, Mheshimiwa makadhi wa mikoa mliopo na hata wale waliobahatika wengine kuhudhuria, Mheshimiwa wajumbe na maafisa wa baraza makao makuu na mashekhe wa wilaya mliopo, wakina baba na wakina mama, wageni waalikwa, vyombo vya habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sina mambo mengi kwa siku ya leo kwa sababu tuko nyuma ya wakati. Ilikuwa saa hizi hata ile semina ya kwanza imekwisha. Sasa kwa mambo ambayo hayawezi yakazuilika, tumechelewa mpaka kufikia wakati huu. Kwanza ni washukuru makadhi pamoja na mashehe wa mikoa na viongozi mbalimbali wa baraza wakiwemo makatibu na wengine ni wenye viti na maafisa kadhaa pamoja na kina mama ambao wamepelekewa mwaliko wa kuhudhuria katika shughuli yetu hii ya semina ya makadhi. Niwashukuru kwanza kwa kupokea mwaliko na kukubali kuja, lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kulitumikia baraza. Hapa ninawapongeza viongozi wote kwa ujumla. Nawapongeza mashekhe wa mikoa, nawapongeza mashekhe wa wilaya, ninawapongeza nyinyi makadhi mliobahatika kuteuliwa na ikawa mnafanya kazi za ukadhi. Nawapongeza kwa kazi ambazo mnazifanya na uzito ambao mnaupata ambao sisi makao makuu tunaujua. Nawapongeza sana kwa sababu huwa tunatafuta taarifa siku zote. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awape moyo wa kufanya kazi vizuri, kulitumikia baraza. Na ni kwa nini siwapongeze ilhali ya kuwa baraza halina kitu ambacho Kilitakiwa kile kitu mpate ili kumitia nguvu kufanya kazi. Kwa hiyo mnajifanya kazi katika njia ya kujitolea kama ulivyo mfumo wetu wa baraza kwa sasa, ingawa tunataraji baada ya muda ujao biidhnillahi mfumo utabadilika kwa utaratibu ambao wanakwenda nao watendaji wetu wakuu katika baraza. Kwa hiyo mnayo haki ya kuwapongeza kwa hilo na kwa moyo mliokuwa nao. Najua nyinyi mnajua kwa sababu ni mashehe, hii dini sehemu kubwa sana imekwenda kwa kujitolea. Sehemu kubwa toka mwenyewe bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imefikia hapa dini kwa sababu ya kujitolea. Na ndio maana nyinyi hamkujali, mmeona mfanye kazi tu, hamna haja ya kuuliza chochote, kama ambavyo hata mimi mufti wenu siulizi chochote, na nyinyi mmeshika njia hiyo hiyo mpaka tumefika hapa tulipofika. Mwenyezi Mungu sote atuhifadhi, atulinde, atupe moyo, atujenge kuwa na juhudi za namna hiyo, tuweze kufanya kazi yake, tumtumikie na tuyakute malipo ya kukamilika siku ya Kiyama inshallah. Ukadhi. Ukadhi ni jambo ambalo kwa muda mrefu tulilihangaikia. Zile juhudi za kuhangaikia mnazijua, na hatutaki kurefusha maneno katika eneo hilo. Lakini ukadhi huo huo kwa mara ya kwanza ilikuwa hatujautaja katika katiba yetu. Ilikuwa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kulikuwa hakuna mahali panapotajwa ukadhi. Katika matomeo ambayo tuliyafanya tuliingiza swala la ukadhi, na serikali ikapitisha ile katiba yetu likiwemo swala la ukadhi ndani ya ile katiba. Kwa maana hiyo kwamba sisi tunatambulika kisheria na kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, maana yake sasa tunatawalia jambo la ukadhi kisheria na kwa mujibu wa katiba yetu kuliko ilivyokuwa huko nyuma, kwa sababu ilikuwa tunayo katiba lakini haijataja swala la ukadhi. Lakini kwa sasa tunafanya shughuli zetu, na kama tulivyofungua mahakama ya kadhi muda mrefu na tunaendelea kuyaboresha. Sasa imefikia mahala, kwa ufupi wa maneno na uchache wake, tunatengeneza utaratibu wa kuboresha namna ya kuendesha mahakama ya kadhi ili itolewe elimu ambayo ataitumia kadhi na wafanyakazi wa ofisi ya kadhi, kuanzia kadhi mkuu, chief kadhi, pamoja na wasaidizi wake na makatibu na wafanyakazi wake, mpaka kuteremka chini kwenye nyinyi makadhi wa mikoa, na kama itakavyokuwa pia na makadhi wa wilaya. Lazima ule mfumo usiwe mfumo wa kienyeji wa mtu tu anakuja kisha anakaribishwa, anasikilizwa, anakwenda. Kama rafiki yako tu amekuja hivi nyumbani kwako, kisha ikawa wamsikiliza, kisha anaondoka zake. Lazima kuwe na zile taratibu za kuonesha kwamba hapa ni mahakama ya kadhi. Wataalamu tumewapa kwa ajili ya kuandika mfumo na namna ambayo itakuwa inatumika kwenye mahakama ya kadhi. Ikishakamilika tutaikabidhi kwa chief kadhi na itateremka mpaka kwenu kwa ajili ya kufuata mfumo huo. Kwa mfano, anapokuja mteja ambaye anataka kuleta malalamiko yake kwenye mahakama ya kadhi, basi lazima ijulikane siku aliyokuja na namna anavyopokewa na namna anavyosajiliwa na namna anavyopewa kiaga cha kuonana na kadhi, na namna ambayo anapewa tena miadi ya siku ambayo sasa atasikilizwa malalamiko yake, na siku ambayo ataitwa huyo anayemlalamikia.
Na siku ambayo itakuwa ni majadiliano baina ya anayedai na anayedaiwa. Mfumo kama huu ni muhimu, lazima uwepo katika baraza upande wa makadhi. Na namna ya uandishi wa maandishi ya kitaalamu ya hukumu, ili zile hukumu zisiwe zinaandikwa kama gazeti au kama barua inayopelekwa mahala fulani, lazima iandikwe kwa mujibu wa utaalamu. Maandishi yanaandikwa hivi. Sote tunajua Kiswahili, sote tunajua kuandika, lakini kujua kwetu Kiswahili sio maana ya Kiswahili hicho ambacho kinatakiwa kiandikwe kwa pale. Na kujua kule kuandika sio kwa maana ya kwamba unaweza ukajiandikia tu. Kuna utaratibu na kuna elimu yake maalumu inayosababisha kwamba maandishi yakae hivi. Nadhani tunaelewana vizuri, eh? Kama vile unataka kuandika labda mradi. Sasa mradi huwezi ukauandika hivi hivi. Lazima patikane mtaalamu anayejua namna ya kuandika mradi. Ukiandika wewe mradi hutopata, kwa sababu utaandika tu ovyo ovyo tu, oh, mimi Abubakar Zuberi naomba nipewe kiasi milioni 100 niende kufanya biashara. Hayo hivyo. Kuna taratibu zake za kuandikwa ule mradi wenyewe. Basi kadhalika hukumu haiwezi ikatolewa tu hivi hivi au ikajiandikiwa andikiwa hivi hivi. Iandikwe hukumu kwa utaratibu unaotakiwa, kiasi cha kwamba hata kama utaangaliwa na mtu mwingine au utapelekwa katika mahakama za kisekula, watu watajua hapa pameandikwa na mahakama ya kadhi ya wilaya au ya mkoa au mahakama ya kadhi ya makao makuu ya chief kadhi, kwa maandishi ambayo yameandikwa kitaalamu. Kwa hiyo tangu tumeanza utaratibu huo hakuna. Ni kila kadhi anafanya vile anavyoona yeye, kwa sababu kasoma na jua dini. Ndio hata hizi sheria ambazo tunazitumia ni lazima mpewe semina na mafunzo namna ya kuzitumia. Unazitumia namna gani? Msimamo ukoje? Kwa mfano tukisema talaka tatu zimetolewa daf'atan wahida, zimetolewa zote kwa mkupuo, ni tatu ni moja. Sasa sisi msimamo wetu tunasemaje? Tunashika kauli gani? Kuna akwali nyingi. Kauli ni ipi? Kwa lazima kuwe kuna utaratibu ambao umepangwa katika baraza unaohusiana na makadhi kwamba hili ndio fatwa, fatwa ni hii na pahukumiwe kwa utaratibu huu. Hayo ndio mambo ambayo tunaona hatuwezi tukayaachia tukaendelea kupata matatizo, kama alivyosoma ile hadithi Sheikh Hassan hapa kwamba anayetawalishwa kuhukumu, ukadhi manake kuhukumu, kuwa wewe ni hakimu unahukumu, faqad dhubiha bighairi sikin. Hii ni rawahu Ahmad, amepokea hadithi Ahmad. Huyu atakuwa mtu amechinjwa pasi na kisu. Lakini mafuhumu ya hadithi haina maana msiwe makadhi. Maana ukiangalia hii hadithi huna haja ya kuwa kadhi. Na usipokuwa kadhi wewe umekataa, kataa na yule akakataa na yule, ukadhi itakuwa hakuna. Watu wote itakuwa hawataki ukadhi kwa sababu ya kuogopa hapa. Kila mmoja anajua faqad dhubiha. Sasa anaona kuna haja gani bwana, si afadhali jipunzikie nyumbani bwana. Na kila mmoja atakuwa hana haja. Sasa sheria ya Mungu inatakiwa ipitishwe, lakini na kupitishwa kwa sheria ya Mungu na hukumu zake lazima zipitishwe na mtu mjuzi, mtu aliyesomea mambo yale. Hadithi maana yake ni kwamba iwani makadhi lakini mwe waangalifu. Iwani makadhi lakini mwe waangalifu. Msende kule, msende kushoto, msende mahali popote, msende upogo, msende utenge, simameni sawa sawa katika kuisimamia sheria. Ndio maana faqad dhubiha bighairi sikin, pale itakapokuwa umekwenda upogo, pale itakapokuwa umekwenda utenge, hukuweza kuitekeleza vizuri, umetekeleza matamanio ya nafsi yako, faqad dhubiha. Mujtahidi anakuwaje? Almujtahidi akipatia basi falahu ajirani, anapata malipo mara mbili, malipo anapata mara mbili. Na akikosea, wa idha akhtaa falahu ajrun, na anapokosea basi anapata malipo mara moja. Sasa wewe huoni kwamba alipopatia akapata mara mbili, na hukukosea kwa nini alipwe?
Kwa sababu ya juhudi aliyoifanya, amesimama kwamba hata lazima hukumu ya Mungu ihukumiwe vizuri, lakini bahati mbaya amekosea. Basi hata huko kukosea Mwenyezi Mungu anampongeza, anampa malipo. Nadhani tumeelewana mpaka hapa. Maana iliposomwa ile hadithi watazama makadhi wote kaona kama wamenywea hivi. Wanaijua na wao pia, kwani hawaijui? Kwa sababu kazi zao zinatembea humo kila siku, wanaijua. Lakini wote wana nikitoka hapa naona ukadhi sina haja nao tena bwana. Na kuna na mashehe huko nyuma wameacha ukadhi. Mmoja Ahmad bin Hanbal alipewa ukadhi akakataa. Akabishana na mfalme kwa muda mrefu sana mpaka akakamatwa akatiwa ndani. Sasa kama nilivyosema, tunafupisha maneno. Nyinyi endeleeni kufanya kazi na semina ambazo zitatolewa zitatosheleza kueleza mambo mengi. Sisi ilikuwa haki yetu tangu mwanzo ni pale unapokuwa umepewa ule ukadhi, tumekuayin kwamba wewe ni kadhi, ilikuwa tuwaite tuwape miongozo toka mwanzo, alafu ile miongozo ndio mfanyie kazi. Kwa sababu ya dhurufu mbalimbali ambazo zimejitokeza, tumeshindwa kwa haraka kufanya hivyo, ndio tukaonelea kwamba sasa kuna haja ya kuanzisha utaratibu huo. Ndipo nilipoiambia ofisi ya kadhi kuu waitwe makadhi ili tuanze kufungua mlango wa semina mbalimbali za mafunzo na mengine mengi ambayo, na leo ni sehemu ya kwanza tu ya kufungua, lakini tuna mengi huko mbele ya kufanya. Ndio maana nikawapongeza ni kule kwamba mmefanya hali ya kuwa bado hatujawapa miongozo ya namna gani mfanye. Lakini kwa upande mwingine ilikuwa sisi tunawaamini kwamba hawa tuliowapa bado hatujawaeleza chochote, lakini hawawezi kufanya vibaya kwa sababu wanajua hiki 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 hiki. Ndio ilikuwa makusudio yetu makao makuu. Kwa hiyo na sisi ni jitihada yetu, kama tumepatia tutakuwa na ajirani, kama tumekosea tutapata ajrun. Lakini kama alivyosema katibu mkuu kijana wetu Nuhu, ni kijana wetu amelelewa humu humu. Sasa mnamjua, alikuwa anasoma soma anavaa kaptura hapa anasoma soma Aramaini wapi, si mnamuelewa? Hamjui, hamumjui? Makata, si mnamjua? Sheikh Musa, yeye ndio mliowafundisha hapo na mwenzako Chizenga. Kakulia humu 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 humu, ndio maana ile damu ya Kibakwata anayo. Imefahamika uzuri eh? Na ndio maana sisi tunaanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif. Ile Darul Maarif ni kutaka kutengeneza damu ya watu ambao ni BAKWATA, ambao baadaye watakuja kuturithi katika uongozi wakiwa na damu ya BAKWATA, sio damu za kubandika, anakuwa na damu ya BAKWATA yenyewe. Sasa yule ana damu ya BAKWATA kazungumza maneno mazuri juu ya masala ya kiofisi. Sasa yeye pia tumemsoza pamoja na kina Sheikh Musa Chizenga, Sheikh Ali Ngeruko pamoja na wataalamu kutengeneza namna gani taratibu zikae, ikiwemo ofisi. Hamwezi kuwa unafanya shughuli ya mahakama ya kadhi, unahukumu kesi za watu, unasikiliza kesi za watu, matatizo ya watu, lakini umekaa kwenye kiti kama uko barazani hivi, unapiga piga mguu mmoja tu namna hii. Haiwezekani kuwa namna hiyo. Lazima iwe ile kitu, neno mahakama ile lazima ile hadhi yake iwepo, na haiwezi kuwepo kama hakuna ofisi. Ndio maana aligusia jambo hilo na mimi nalisisitiza. Jingine ni ile namna ya nyinyi mnapokuwa mnahukumu au mnasikiliza kesi za watu, lazima kuwe na utaratibu wa usikilizaji. Lazima mtengeneze wazee wa baraza, watamieleza watu katika taratibu zinazokuja. Wazee wa baraza lazima wawepo, na wewe ukiwa kadhi sio uwe peke yako.
Kuna mashehe pia unaweza ukawachukua, hawana nafasi yako. Nafasi ya ukadhi ni yako wewe, lakini unakuwa na mashehe wengine wanakuwepo pale katika kusikiliza, wanakusaidia mambo ya sheria, yanataka kusaidiana, wanakuwa pale, ambalo umelisahau watakukumbusha mwenzako. Hatusemi hujui, tunasema unakumbushwa. Unakuwa na wenzako pale wanasikiliza, mnaangukia mahala pamoja, mnakubaliana, kisha mnatengenezea utaratibu wa kulimaliza lile jambo kwa hukumu yenye insafu, hukumu ambayo inachunga haki bila kumdhulumu mtu. Ni hamtakiwi muwe mnawadhulumu watu, natakiwa muwe mnawaokoa watu wanaodhulumiwa, muwe mnarudisha haki kwa mwenyewe, ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili. Kuna mambo mawili muhimu. Kwanza alilmu, kuwa na ilmu ya lile jambo. Pili alinsaf, kuchunga haki. Elimu jambo la kwanza. Jambo la pili kuchunga haki, kwa sababu tumetofautiana sana. Sio kwamba kila shekhe anajua kila jambo. Inawezekana ni shekhe una uwezo pia wa kusema sana, yale mauhiba talent unayo ya kusema sana, lakini katika fiqhi sio mzuri. Inaweza kuwa unajua fiqhi vizuri, lakini katika hiyo fiqhi kuna migawanyiko ya mambo mengi. Inawezekana faraidhi huijui vizuri. Inawezekana unajua faraidhi vizuri, lakini mambo ya ndoa na talaka na mambo ya unashuza, mambo ya nini, mambo kama hayo wewe huyajui vizuri. Inaeleweka vizuri mpaka hapo? Ndio maana ukisoma katika vitabu, tizameni ile Al-Fiqhu Al-Islami wa Adillatu ya Wahbatu Zuhaili, tizama katika mambo ya ukadhi, mufti, utakuta mle kwamba kadhi si lazima awe anajua kila kitu. Anawezekana akawa ni kadhi wa jambo fulani tu, labda kadhi kuhusu mambo ya faraidhi tu, yeye ni hodari wa hapo, pia anaitwa kadhi huyo, lakini kwa hapo. Na kuna mwingine anaweza kuwa anajua mambo mengine, labda mambo ya ndoa na yanayofungamana na mambo ya ndoa, zikiwemo talaka, mambo ya khul'u, yasomwe sana kwa ijulikane khul'u. Sio mtu analeta vitanda vyake anaviweka hapa sababu hii ni khul'u. Kuna utaratibu. Aliniambia Sheikh Musa alikwenda mahali fulani akakuta kuna amefunganyiwa jamaa pale, amefunganyiwa kila kitu chake amekirudisha tu. Kitanda cha peleka kwa mke na nini, ambacho kilikuwa ni mahari, kilikuwa na nini, mahari yarudishwa bwana. Kuna sehemu ambayo mahari inarudishwa, kuna sehemu mahari hairudishwi. Umeeleweka uzuri eh? Kwa hiyo elimu jambo la kwanza. Jambo la pili al-insaf, kuchunga haki. Yaani kila haki irudishwe kwa mwenyewe anayestahiki. Huo ndio ukadhi. Usipoirudisha haki kwa mwenyewe, faqad dhubiha bighairi sikin, unarudi kule, utakuwa umejiangamiza mwenyewe. Ni msemo wa Mtume unaonyesha kwamba utakuwa umeangamia maangamivu makubwa sana kwa sababu ya kumpa haki mtu mwingine ukaacha kumpa yule ambaye anastahiki kupewa haki. Sasa mimi nilitaka kugusia sehemu hiyo, mengine nimeacha ambayo ninayo kichwani kwa sababu hali ya wakati hauturuhusu. Lakini kuna kitu kingine hata katibu aligusia mambo ambayo amenisikia sikia nikiyazungumza mimi. Mnapohukumu, mbali ya kuwa na mashehe, kuwa na wataalamu wengine, kuwa na wazee, wakati mnasikiliza mambo ya watu wamisaidie, wewe unabaki ni ule kama shekhe wa wilaya ni shekhe wa wilaya, kama ni shekhe wa mkoa ni wewe shekhe wako wa mkoa. Kumkaribisha shekhe mwingine sio maana yake kutaondosha ule shekhe wako, ule ukadhi wako wa mkoa, kwa sababu ukadhi wa mkoa hautoi mtu mwingine, unatoka juu huku. Sasa mbona unamhofu huyu shekhe, anapataje? Wasiwasi tu kwamba labda ataonekana vizuri, shekhe ataondolewa, mimi atapewa yeye. Hakuna masala hayo. Inaeleweka vizuri mpaka hapo? Mtumie ili na hiyo itamsababisha kufanya kazi vizuri na kuchunga haki. Na hiyo ni muhimu sana. Na haki unapoipeleka kwa anayestahiki, usijali kwamba huyo unayemnyang'anya haki ni mwenzako, ni rafiki yako, ni jamaa yako, ni ndugu yako. Muda wa kuwa hana haki yeye, lazima ile haki apewe anayetakiwa. Sio umpe yeye kwa sababu ni jamaa yako, umpe nasaha nyingine kwamba bwana, hii sio haki yako bwana. Usitafute moto bure tu. Watu wanatakiwa uepuke moto. Wattaqun nara walau bishiqqi tamra, kuonesha kwamba moto hutakiwi kuusogelea hata karibu. Sasa bwana, acha mpe nasaha nyingine, lakini hii haki iende kwa mwenyewe anayestahili. Sasa pia wakati mnapokuwa katika hukumu, tumeshaona mambo mengi.
Mara kadhi kashikwa tai, anatingishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu anaitwa hajib. Kuna katika sheria kuna kitu katika upande wa mambo ya qadha ya mahakama ya kadhi, kuna mtu anaitwa hajib. Hajib hii ina maana ya askari, haina maana ya kuzuia mwenye kuzuia, ina maana ya askari ndio hajib. Yaani lazima unapokuwa unatoa hukumu kuna watu wawili watatu ambao kwamba ni ndio maana tunadai serikali itambue mahakama ya kadhi na iipe nguvu. Moja ni hiyo kwamba anaweza katumika na polisi, askari, ili ikitokea, manake unapotoa hukumu ukampa haki mmoja, maana yake umemuudhi mwingine, umemfanya umemfurahisha mmoja, na kumridhisha mmoja, umemuudhi mwingine. Sasa watu wako katika sampuli mbalimbali. Katika kumuudhi aeleweke, anaweza karuka ndoa ukafanyaje? Na muudhi mtu ukamwona tayari uko kwenye site, anataka kubomoa kichwa chako. Sasa kuna kuwa na mtu anaitwa hajibu ambaye kwamba ni kama askari. Basi na kwa sasa hivi kabla hujafikia huko, tunao vijana wanaweza kukaa. Na vijana wanaweza kukaa wakapewa nafasi ya ulinzi, wakawa wanalinda ambao wamepitia mambo mbalimbali. Mtu akileta fujo anakamatwa mara moja, anapelekwa sehemu ya kuhifadhiwa. Wewe kama kadhi unaendesha shughuli yako kwa usalama. Umeeleweka uzuri eh? Hayo ndio mambo. Lakini kama tutakosa vitu vya namna hii, itakuwa bado haijakuwa mahakama hiyo iko free namna hiyo. Hizo ni ofisi zetu za kawaida, umekuja kwa katibu mkuu, umekuja kwa mufti, umekuja kwa nini. Lakini na walinzi pia wapo pale. Sio kama umekuja tu kwa katibu mkuu, umekuja kwa mwenyekiti au kwa mufti ukafikiri hakuna walinzi. Hawakuvaa magwanda tu, lakini ukileta tabu utakamatwa na utahifadhiwa, na ukileta tabu watakuumiza wale. Maji utatafuniwa bure. Kwa hiyo hiyo lazima iwe hali ya namna hiyo. Namshukuru katibu amelieleza vizuri katika kuliweka sasa, na mimi nalibomoa hapa muelewe namna hiyo. Naona ofisi zenu ziko kama mabaraza ya nyumbani nyumbani hivi. Ile mabaraza mtoto kaharibu, basi wazee wanakutana, basi lete jogoo. Ndio imekuwa kama hivyo. Isiwe hivyo. Isiwe hivyo. Mahakama ya kadhi ni mahakama Islamia. Unapitishwa hukumu na sheria za Uislamu. Anayesimamia nani? Kadhi na watu wake. Sasa kuna heshima ya vitu vingine lazima vijengwe. Moja ni kuwa na haji, kuwa na askari ambaye anakuwa yuko pale. Sio mmoja, atakuwa wawili, watatu, wanne kwa ajili ya kusaidiana. Sasa hivi ni vidokezo, lakini vingi mtavipata katika semina, na tumeshawaandaa watu ambao watazungumza, watayapitia mambo hayo yote. Plus kuna taratibu ambazo makatibu wetu na viongozi wetu wanashughulikia kama alivyosema, pamoja na wataalamu. Itakapokuja mtaona mambo mengi ndani yake ambayo tumeyaweka mle katika kuwapa miongozo ya kuendesha hizi mahakama za kadhi. Na pia kuna utaratibu utazungumzwa baina ya muingiliano wa baraza la usuluhishi na mahakama ya kadhi. Kumekuwa na muingiliano mkubwa katika tafsiri ya mistari iliyoko au ibara zilizoko ndani ya katiba. Makatibu hao wanatengeneza utaratibu wa kuweza kuvifanya muweze kuelewa wewe mwisho wako wapi, wewe unaanzia wapi, wewe unakwenda vipi. Baada ya kuzungumza hayo kwa ufupi, nimemita mimi mwenyewe, ilikuwa natakiwa niseme sana na ilikuwa nimepanga maneno ya kusema sana, yani mimi mwenyewe iwe tayari ni mada, ni kipindi, lakini kwa sababu sikuweza kupata nafasi hiyo kutokana na mambo mengi, na kama mnavyoelewa tunatayarisha ile BAKWATA Day, na labda kesho kutwa tutakuwa na baraza, tutakuwa na masheikh wa mikoa, tutakuwa na kikao ili tuweze kuzungumza utaratibu wa namna ya baraza linavyokwenda. Na nyinyi pia mnahusika kuelewa. Kwa mfano, watu lazima wafahamu ngazi, kwamba wewe ni kadhi, ni nani, unapokea wapi. Wewe huwezi kuwa unakaa hapa afu unapokea maneno kwa mtu mwingine. Huwezi kuwa wewe kama kiongozi wa baraza afu unapokea maneno au unapokea maelekezo kwa mtu mwingine. Maelekezo ya mtu yoyote ambaye ni kiongozi wa baraza lazima yatoke kwa kiongozi wake wa juu wa baraza. Tumeelewana si mpaka hapo? Lakini usitumwe tu na mtu ufanye hivi fanye hivi. Wewe unatumwa yule mtu, kwani ni BAKWATA mtu yule? Yeye ataka kutume kwa ngazi yako wewe ya kiBAKWATA. Hao wakubwa zako wa BAKWATA wamekwambia? Kwa nini umsikilize yule?
Kuna masala hayo, kila jambo lolote lazima lipitie kwenye ngazi zake. Yaani ikiwa ni mtu wa kata, wilaya, wilaya, mkoa, mkoa, na viongozi wote kwa ujumla wa baraza lazima wasikilize viongozi wa juu wa baraza wanawapa maelekezo gani juu ya jambo hili. Na kila mara uwe na maswali, jambo hili vipi? Tunaelekezwa nini sisi huko? Ndilo watiu Allah wa watiu Rasul wa ulil amri minkum, ndio inapofanya kazi hapo. Sio wewe uko katika baraza unatumika afu unatumika tumika ovyo ovyo. Tukusikia huko juu tunakuona utufai wewe. Ni mtu ambao unaweza kutumika vibaya saa nyingine. Lazima iwe ni jambo limetoka huko juu. Tunaelewana uzuri mpaka hapo eh? Hayo yote mtayapata katika semina na mengine sitakuja kuyazungumza wakati mwingine. Baada ya kuzungumza hayo, niwape kwanza mwaliko wa Mheshimiwa Waziri Ulega. Kule kwao Mkuranga leo kuna maulidi, na aliomba maulidi yale mashekhe hapa wahudhurie. Kaambia basi tutajaribu kuzungumza nao na viongozi wetu wako watazungumza vizuri zaidi, na yeye yuko tayari kuleta basi hapa mkahudhuria maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho nifanye kazi yangu ya kuzindua idara ya sheria, mwongozo na elimu. Tumeona lazima kuwe na idara ambayo inashughulikia mambo ya sheria na utaratibu wake wote, lakini pia kutoa miongozo na kutoa elimu na mengine mengi ambayo yanahitajika kupitia kwenye hili mahakama ya Kadhi. Niseme tu kwa ufupi kwamba idara ya sheria, mwongozo na elimu nimezindua rasmi leo tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuna mambo kidogo takuchekesheni. Kule kwetu Tanga kulikuwa na shekhe mmoja zamani, mtu mzima, anaitwa Sheikh Kinero. Wale kina Sheikh Muhammad Ayubu, kina Sheikh Suleiman Mbwana, kina Sheikh Muhammad Dhikri, wote wale walikuwa ni kina Sheikh Amir bin Juma, kina Sheikh Ahmed bin Juma. Huyo ndio mzee wao. Lakini alikuwa msumbufu sana. Anaweza kapewa kijana wake labda Sheikh Muhammad Ayubu au Sheikh Suleiman Mbwana, ndio mara nyingi akizungumza aseme, shawahi kushuhudia mara moja. Afaambia, wewe Muhammad, shida shahau, wewe mnipe hiyo, hicho kidude nipe. Anatoa maiki. Wakina mama, kaeni vizuri na waume zenu. Pua anasema basi. Basi yule shekhe anakaa na jamaa, akishamaliza mzee anarudisha nani maiki tena, anaendelea kusema. Jamani, mzee wetu huyu anayo haki ya kuingilia mambo. Sasa kuna jambo nimesahau. Jambo lenyewe ni mfumo wa kidigitali ambao umeguswaguswa na Sheikh Ali na akagusa na katibu. Mtapata maelezo yake vizuri kupitia wale wataalamu wenu. Huo mfumo pia nimeuzindua.
Leta hicho tuzindue.
Asante. Leta hicho kitu cha kuzindulia kwa wapi? Nafanyaje sasa? Aha.
Point pale.
Haya, shiki. Wapi?
Hapo point pale. Ni moto.
Si ishawaka?
Onyesha
Ai, kitoshe ndio nigeuze.
Labda tuweke kwa juu, maana kule haionyeshi.
Fanya
Haionyeshi.
aleta ilaza.
Tukilaza hivi itaonyesha hapa.
Sawa.
Ah, okay.
Subiri kidogo. Bonyeza hapo juu.
Abonyeze mufti.
Bonyeza hapo juu. Hapo hapo juu.
Hapo.
Hapo hapo. Tayari.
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 Huo ndio mfumo wa kidigitali
Ndio.
ambao utatumika katika kuendesha mambo mengi yanayohusiana na mahakama yetu ya mahakama zetu za kadhi, kuanzia mahakama ya Chief Kadhi mpaka mahakama za mikoa, wilaya, na tunaendelea kuwateua Makadhi mbalimbali wa wilaya na wengine mpaka tutafika chini kabisa. Kwa hiyo namna ya kufungua mashauri, mambo ya usajili wa kesi na nini utapitia katika mfumo wa namna hii. Kwa hiyo haya ni masuala ya maendeleo ambayo tumeyafanya sisi na nyinyi katika kipindi hiki tulichokuwa nacho. Tunao wajibu na furaha kubwa ya kujifaharisha, sio ya kujisifu, ya kujifaharisha kwamba sisi ndio tuliofungua mfumo huu. Hata ikitokea hatupo tena duniani, watakaokuja wataona kwamba sisi tulifanya vitu vikubwa. Nadhani mmeona mashehe, huu ndio mfumo ambao mtafundishwa namna matumizi yake. Wataalamu wetu ndio hao kina Maadhi, ambaye yeye ana mada pia atazungumza na nyinyi katika kufundisha mambo haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie itakuwa kheri. Mambo makubwa BAKWATA.